Unaweza ukawa na nguvu, elimu na ujuzi wa juu kabisa, lakini ukaishi maisha yako pasipo amani, maisha ya majuto, pasipokuwa na furaha. Leo nitaenda kukupatia siri ya maisha yenye nguvu ambayo siku zote yatakuwa ni maisha ya furaha katika ulimwengu huu na katika wakati ambao Mungu amekupatia uweze kuwepo katika hii dunia. Na hii siri haiko mbali, si ngumu, ni rahisi tu, na ni kuokota mana kila siku. Je, unahitaji kujua? Ungana nami katika hii video. Mana ni nini? Mana ni chakula ambacho wana wa Israeli walikuwa wanapewa kila siku wakiwa katika safari yao ya kuelekea Kanaani, kutoka Misri kuelekea Kanaani. Na Mungu alikuwa anaishusha kila siku asubuhi, ambapo walienda wakaiokota kama chakula chao cha kila siku. Sasa maana ya leo ni nini? Maana ni neno la Mungu ambalo unapolila au unapojifunza kila siku, maisha yako yanabadilika, hayabaki kama yalivyokuwa jana, juzi na kadhalika. Biblia katika kitabu cha Kutoka 16 fungu la 4, neno la Mungu limeandika, kila siku mkusanye kile mnahitaji, usikusanye mara mbili wala usikusanye kwa siku ya Sabato. Hapa tunajifunza kitu cha pekee sana, na hili ni funzo kubwa ambalo kila mtu anapaswa kulifahamu, ya kwamba unapaswa kukusanya mana kila siku. Nini maana ya kukusanya mana kila siku? Ni namna ya kukuza maisha yako kila siku, kumkaribia Mungu hatua moja zaidi ya jana, juzi na siku zingine zilizopita. Sasa hebu tuangalie faida za kukusanya mana kila siku. Moja, unasogea karibu na Mungu, kwa sababu kama utajifunza neno lake kila siku na utapambana kukuza maisha yako yaweze kumkaribia Mungu kuliko jana na juzi, basi utakuwa karibu zaidi na Mungu. Jambo la pili, utaepuka kuanguka katika tamaa, kwa sababu kila siku utakapokuwa unaona tamaa au majaribu ya shetani yanapokuja, neno la Mungu lile ambalo umelisoma au kujifunza kila siku litakukumbusha ya kwamba hicho kitu ambacho unakifanya ni kosa, na Mungu hatamani ujikite katika kuingia katika hiyo dhambi ambayo unaenda kuifanya. Sasa hebu tuangalie uhusiano wa mana na maisha yetu ya kiroho. Mana huweza kusimama hasa katika kumaanisha maneno ya Mungu ambayo tunajifunza kila siku, lakini huweza kukumbusha kitu kimoja kikubwa, ya kwamba wana wa Israeli hawakuamka tu na kuikuta mana hapo walipo. Iliwabidi waondoke na kuitafuta mana kule ilikokuwa inapatikana. Nini ambacho tunakiona hapa? Ni lazima itabidi tuondokane na uvivu ule ambao utatuzuia kuweza kuipata mana. Yaani, kama ni usingizi, tuondokane na huo usingizi na kuamka usiku au asubuhi na mapema na kuingia kuitafuta hiyo mana. Lakini hata hivyo kunatukumbusha juu ya utegemezi wa Mungu. Wana wa Israeli walikuwa wanalala wakiamini kwamba kesho tutakutana na mana. Hivyo basi, haikuwa kwa bahati, waliamini kuna kitu ambacho Mungu atawapatia siku kwa siku. Hata sisi kila siku tunapoamka lazima tukumbuke ya kwamba Mungu anahitaji kunena na sisi katika siku hiyo, na tutajifunzaje au tutasikia maneno yake kutoka wapi? Ni kwa kupitia katika Biblia ambayo anatupatia ili tuweze kujifunza juu ya yeye. Kwa hiyo siku kwa siku usije ukasahau kuamka ili kuweza kupata maneno ya Mungu. Lakini jambo la pili, usije ukasahau kuyasoma hayo maneno ya Mungu. Lakini jambo la tatu, usije ukasahau kuomba, kwa sababu kwa namna hiyo Mungu anadhihirisha nini ambacho anahitaji wewe ukifanye katika siku hiyo au siku hiyo iendaje. Lakini pia anafanya kukujaza mafuta kama ambavyo tunajaza mafuta katika pikipiki au katika gari, ambayo yatakuwezesha kudumu katika siku nzima. Amua leo kushinda, na mimi nakuombea ushindi. Mimi nimeamua kushinda na ninaamini tutashinda pamoja tukimtegemea Mungu. Ikiwa video hizi zinakutia nguvu, basi kumbuka kugusa neno hapa chini subscribe, ili uweze kupata taarifa fupi pale tu tunapoweka video katika channel yetu. Mungu akubariki. Mimi ni Tossy, tukutane tena hapa katika Tossy TV Network. Mpaka wakati mwingine.